Sana ni kitabu cha Waefeso, maana tunapokisoma hiki kitabu kinaongea kwa katika maisha yetu, our daily living, the way we are talking, the way we do things each and every moment tukiwa hapa duniani. Hivyo Paulo anaongea kama sisi tu. Wachana na kitabu cha manabii, wachana na kitabu cha the Kings, wachana na kitabu cha the Judges, wachana na kitabu cha the Revelation or sometimes the Gospels, kwa sababu mara nyingine inaongea kana kwamba ni kiroho sana ama ni kama tunaishi mbinguni. But Paulo yeye amejaribu kurudi hapa duniani and to this kingdom that you may understand mambo ambayo tunakutana nayo kila siku. Na kwa hivyo tuko chapter 3, na before tunaangazia chapter 3 tujaribu kusummarize verses 11 mpaka mahali ambapo tulikuwa tumefikisha, na tukasema ya kwamba when one is in Christ, wakati mtu ako ndani ya Kristo. Nataka nisisitize hapa ya kwamba Biblia inaposema wakati, tusaidiwe mtoto huyu akatulie, ya kwamba wakati mtu ako ndani ya Kristo, tunaongelea mtu ambaye ameokoka, si mtu ambaye anamjua Kristo kwa akili, lakini ni mtu ambaye amempokea Kristo na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa hivyo Paulo alijaribu kuangazia watu wawili ambao tunawaita Wayahudi na watu wa mataifa. Mnifuate vizuri ya kwamba Petro aliconcentrate with his own people, that is the Jews. He marginalized the Gentiles, ama akawa na mipaka na watu wa mataifa. Na kwa hivyo chapter 2 verses 11 12 tunapotelemuka, Paulo anaongea kuhusu one who is in Christ. Na kwa hivyo akasema ya kwamba Kristo alikuja kwa watu walio wake. He came to his own Jews, his own tribe. Lakini his own tribe disowned him, ya kwamba kabila hili lake la Wayahudi lilimkataa, ndilo lilimweka msalabani. Na kwa hivyo wokovu, salvation was not meant to we Gentiles. It was meant to his own people, that is the Jews. Munifuate. Na kwa hivyo akasema now when one is in Christ, ya kwamba kumbuka vile ambavyo tulivyoishi hapo zamani. Anajaribu kukumbusha watu wa mataifa. Ndio Wayahudi katika kuzaliwa ni kabila la Wayahudi, lakini wewe watu wa mataifa ni mumeitwa the Gentiles through the birth. Na mkumbuke ni uncircumcised people, watu ambao hawakuwa wanapata tohara. Wayahudi walipata tohara siku ya 8 kufuata mila na desturi za Wayahudi. Nyinyi hamukuwa mumehesabiwa kuwa the chosen Israel, so mlikuwa excluded, mlikuwa watu ambao mumetengwa. You were far from Christ. You had no covenant or the promise ambayo ilipromisiwa Wayahudi. Hivyo mumekuwa watu ambao wametengwa, si wa ufalme wa mbinguni, hawana ahadi zote kama zile ziahidiwa hawa. Na hao watu ninaozungumza juu yao ni mimi na wewe. Bwana wetu asifiwe. Tunaposema watu ambao hawakuwa wanatahiriwa, today we are spiritually circumcised. Amen. Bwana wetu asifiwe. Sisi tumepata tohara ya kiroho. Ya Wayahudi ilifanyika katika flesh, mwili, na hawa hawakuwa wanaguzwa because that is their tradition and their norms and their customs. Na akasema Are not circumcised. Two, you were far from Christ. You had no citizenship like the Israelites. Nor do you have a part in the covenant and the promise of the Israelites. Lakini tulipoteremka pale chini, Biblia ikasema ya kwamba but Christ amekuja that you may become one. Hallelujah. Ya kwamba the two people, the Jews and the Gentiles, that they may reconcile through Jesus Christ. Ya kwamba Kristo alipokuja na akakataliwa, akasema now I have extended my grace, the grace of salvation through faith to the and excluded people, that is the Gentile, we today. Na kwa hivyo watu ambao walikuwa wawili, Mungu Kristo akawaunganisha wakawa kitu kimoja. Sema amen. Wakati ambapo hawakuwa na amani kati yao wawili, Kristo akalete amani ndani yao. Leo tunapozungumza, salvation is to everybody. It is to everybody. Whoever believes in Jesus Christ has the eternal and become the citizen of his kingdom. Kanisa, Bwana wetu asifiwe sana. Na kwa hivyo ninawakumbusha nini? Ya kwamba mataifa yote, Yesu alikuja kwa ajili ya mataifa yote. Alikuja kwa ajili ya makabila wote. Na hakuna mtu ambaye anasema huyu hawezi okoka. We have been given the mandate and all power according to Matthew 28 that we may go out and reach the people. Hallelujah. And baptize them and teach them the word of God. Hallelujah. Na kwa hivyo Paulo had a revelation. Na ndio tunaangalia chapter 3 ambayo inaongea now because of that. That is Ephesians chapter 3. Baba Jomba, tutakuwa tukisoma, usome kwa Kiswahili nami nisome kwa Kiswahili, tukiteremuka tuende pole pole. Sasa tuseme sasa hao watu wameunganishwa, wamekuwa kitu kimoja, sasa wao ni nani? Kwa sababu hiyo ndio injili Paulo alihubiri. Tuendelee. Chapter 3 and verses 1. Go ahead.
Kwa sababu hiyo, mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo
For this reason, Paul, the prisoner of Christ Jesus,
Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa.
for the sake of you Gentiles,
Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu
surely you have heard about the administration of God's grace
niliyoipokea kwa ajili yenu,
that was given to me for you.
ya kwamba kwa kufunuliwa nilijulishwa siri hiyo,
That is the mystery. Underline the word mystery kwa sababu imerudiwa safari karibu tatu ama nne. Aha, so hapo verses 3. That is the mystery made known by me by revelation. Endelea.
kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache.
As I have already written briefly, verses 4,
Kwa hiyo
in reading this,
muyasomapo
then you, okay, endelea.
mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo.
In reading this, then you will be able to understand my insight into the mystery. Another mystery imerudiwa mara mbili, of Christ.
Siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho,
Wow. Go ahead. Which was not made known to men in other generation, as it has now been revealed by the Spirit to God's holy apostle and prophets. Rudia verses 6, endelea, the mystery imerudiwa tena.
ya kwamba mataifa warithi pamoja nasi.
Verses 6.
Ndio naendelea.
Yes.
Ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja, Na washirika pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Good. This mystery is that through the gospel the Gentiles are the higher together with Israel, oh God, members together of one body and share together in the promise in Christ Jesus. Tusimame hapo kwanza. Now, wakati nilikuwa na reflect kuhusu sehemu hii ya chapter 3, Paulo amesema, for this reason, I, Paulo, I am a prisoner of the gospel. Yani, this gospel has made him to be prisoned because of the revelation, kwa sababu ya ufunuo wa siri ambayo kuna watu ambao hawakuwa wameijua na wamepita bila kujua. Wakati Petro alikuja kuelekea kwa watu wa Wayahudi peke yao, Paulo akapewa siri. Haleluya kanisa. Sema siri. Sema mystery. Siri hii ni kitu ambacho kimefichika katika ulimwengu wa kiroho na wanabii na wale wengine walipita bila kuiona, lakini Paulo akapewa ufunuo ya kwamba now this message, this salvation is not for us alone but even to the Gentile. Haleluya kanisa. Na kwa hivyo leo umefikiwa na hii injili kwa sababu Paulo alifanyika kuwa nini hii, kuwa the prisoner, mfungwa. Amekuwa mfungwa. Kuna watu wawili, Kristo amekufa kwa ajili yako. Kanisa, Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Na Paulo amefungwa kwa ajili ya wewe injili ikufikie. Imagine kuna mtu alikosa usingizi, alilala akakesha na akadhulumiwa, so that this salvation, this grace may extended to me and you. Na kwa hivyo, why he was the prisoner? Because the gospel has many, many enemies of gospel. Injili ina adui wengi. Kanisa, nipate vizuri. Hii injili ambayo tunahubiri ina uadui mwingi, inakupangiwa. Hii injili inakudharauliwa. Saa hii nikiwaambia tujipange, tuingie house to house, you will see the hostility, ama utaona mapigo, ama utaona vizuizi ambavyo tunakutana nazo, kwa sababu injili hii kuna watu ambao hawajaipokea. Kama wewe ulipokea kwa amani, kuna wengine wanaikataa usiku na mchana. Kanisa, Bwana wetu asifiwe. So we pastors, we have the hard time. Sometimes we do crusade and evangelism, but we find a lot of hostility because the word of God to those who are perishing, kwa wale ambao wanakuisha, wanamalizika, ni upumbavu. Hawataki injili. Nyinyi ambayo mnasema injili ni ya mchungaji, let me tell you today, the gospel is to everyone. Haleluya. Kanisa, Bwana wetu asifiwe. Mnanipata mpaka hapo? Wewe mama Mwirore, injili si ya pastor, injili ni yako. Na nikasema injili si lazima usimame uhubiri. Haleluya. Si usimame hapa uambie watu wa Efeso inasema. Hapana, vile unavyotembea na vile unavyoingiana na watu huko imetosha kujulikana wewe ni mtu wa Mungu ama wewe tu. Wacheni niwaambie. Siku moja tukawa tunapeleka ushirika huko Moi's Bridge kwa dada mmoja ambaye alikuwa mdogo sana, mchanga sana, ni msichana mdogo tu, na anaishi kwa radi ambayo mzee mwenye hiyo radi, hata yeye si radi ya umeme, haleluya, si ya umeme, the rental house. Kwa hivyo hata mzee wa boma rental hiyo anaishi hapo. Na kwa hivyo huyo mtu, wale wote ambao wanapeleka ushirika huko lazima kwanza wapige ripoti kwa huyo mzee na aseme ya kwamba kuna washirika wangu watafanya nini?
Watakuja. Naye huyu mzee ni wale ambao wameamini ya kwamba hakuna kuingia kanisa bila kufunga kitambaa. Bila kufunga nini? Kitambaa. Kwa sababu kitambaa it signifies the holiness ama utakatifu. Kwa sababu wanawake si watu wa kwenda wakiwa wameachilia nywele. Haleluya. Paulo anasema nini kuhusu mambo na nywele? Hiyo ni mafundisho mengine ya kwamba nywele yenu ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni ya bwana yako? Ni ya bwana yako. Kwa hivyo vile unaifanya utukuze bwana yako. Bwana wetu asifiwe. Lakini huyo mzee yeye anaamini ya kwamba hakuna kuingia kwa hii rental house ambayo mimi naishi kama mtu hana kitambaa. Wacheni niwaambie. Nikatangaza hiyo kanisa. Nikasema we have the weak brothers, we have the weak brothers. Na weak brothers ni watu gani? Ni hao ambao wameelewa neno la Mungu kwa njia ingine tofauti. Na kwa hivyo kuliko sisi tumkose, sikufunga kitambaa Monica, kuna shida gani? Sasa akina mama walienda kutafuta vitambaa. Wale matoe, wale ambao hawako wanajua kufunga kitambaa walifungagiwa hapa pale kwa gate. Kwa sababu kuna watu hawajui kufunga kitambaa. Ingine inafungwa inafungiwa hapa. Yaani hii Nokia hapa nyuma inafungiwa wapi? Kando. Kama yale ya kanisa ingine ambao akina mama wote wananyolewa Jordan. Si hivi mama Mwirore, si bila umenyoa. Jordan kama hii yangu mpaka ina henia. Alafu hiyo nywele yao inasanywa inapelekwa River Jordan. Inapelekwa River Jordan. Hizo ni imani ambazo tuko nazo. Mjue bado hatujahubiri nini? Injili. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikiona wazee hapa na kofia na wachungaji, si tunavaaga kofia za madhabahu. Kwani hiyo kofia ya Haruni ni gani? Na wewe ile ukienda kwa Wayahudi pale Yerusalemu katika ukuta ule wanaenda kuomba, wanaenda wameomba wakiwa wamefunga nini? Wamefunika kichwa na wamevaa nini? Kofia. Sasa hapa wewe ingia na kofia, wewe ukiwa mzee umekosea Mungu heshima kanisa. Hivyo akina mama wakavuka, niye ndaroraga kanitha muthingu muhoreri, kanisa mtakatifu muhoreri mpole. Unaona huyo na kitambaa. Na kitambaa yake ya kirudi, si ya kirudi, si ya nini? Vitambaa ingine mpaka ya shifoni. Oho, shifoni wachani niwaambie. Na hapa hakuna mtu hatafunga shifoni. Hakuna mtu hatafunga nini? Shifoni. Si mnajua shifoni? Si mnajua shifoni inafika kwa umri gani? Ni ile ambayo mpaka iko mpaka hiyo kitambaa zingine zimechorwa kamba ingine kama ile ya kufuga nini? Ile inaitwa nini? The horse. Horse. Horse ni farasi. Ile inafugaga hapa. Hiyo kitambaa unaona imechorwa hapa. Imechorwa kitambaa ambayo ikipigwa dakika hiyo, ikivuliwa dakika hiyo, within 3 minutes unaifuga wapi? Ni ya osha. Inaitwa osha na kufanya nini? Teule. Sasa wapendwa, niliingia na kanisa nikawaambia I wish mungekaaga hivyo kanisa. Okay, si haikuwa pigo langu, lakini tulilazimishwa na mzee kwa sababu ya vile anasoma Biblia ana understand. Lakini sisi tuna understand kwa njia nyingine. Kuliko tumkwase, sisi sote tukafunga nini? Kitambaa. Akina mama mpaka mke wangu. Kwa sababu let me tell you, pengine kama hatugefunga kitambaa, hatungepelekea huyo msichana nini? Ushirika. The gospel has more enemies. Hata saa hii ukisimama mahali utoe ushuhuda, unaona tu haipendwi kama vile unaweza kuleta entertainment hapa. Saa hii kama ni entertainment inaendelea hapa, hakuna mtu anaweza funga macho. Niwaambia hapa magic ya kwamba nitapindua hii makaratasi ikue nini? Ikue ko. Hii makaratasi nikatakate, lete kikapu. Nikatakate, kila mtu ataenda hapa na sweet. Kila mtu ataenda nini? Mwana na moko tamayo moko moko la muno haha gokea. Hapa nataka kutenda inaitwa nini?
Kila mtu hiyo vitu zilikuja kwa primary. Unaona anafanya hivi, anafanya hivi, anatoa kidasi, madasi. Hiyo ndio story kwa boma. Lakini mkienda nyumbani, injili ambayo tunahubiri huwezi enda kudiscuss. Kwa sababu inaishia pale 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 kwa mlango. Na hii neno wacheni hili nawahubiria. I'm telling you today, it might be applicable to you today. Na kwa hivyo kama hautakuwa very sensitive, ni neno gani ambalo lilihubiriwa? The Gentiles waliwekwa huru, walihesabika kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Paulo akasema wacha nifungwe kwa ajili ya hawa. Leo mimi siendi kwa Wakikuyu, leo nitaenda kwa Wamasai. Hata wao wanahitaji Mungu. Bwana wetu asifiwe. Leo sitaenda kwa Wakikuyu wale tu ordinary, sasa nitaenda kwa Mungiki. Unaenda wapi? Utaenda wapi? Utaenda ukiwaulizaga wewe ni Mungiki. Wewe ni Mungiki. Unaenda kwa boma, kuna boma niliingia nikakuta watu wa bangi wamejaa kwa nyumba na wako na Biblia, kale ka New Testament ka Gideon. Na wanalala kitanda moja. Hapa bondeni, manyani hapo. Bwana wetu asifiwe. Na watu wa bangi ni wazuri. Kai pastor thukire. Watu wa bangi ni wazuri, wanakusikizaga vizuri sana kuliko hata wale noma. Anakuangalia na ni kweli. Yes, ni Yesu. Nafikiri sijui kama walikuwaga watchman usiku, sasa ndio mchana wanafanya nini? Sasa unajua hautaenda kwa boma yoyote ukisemaga hii hautaingia. So the gospel today, you like it or not, whether you preach it or not, ina uadui mwingi sana. Na uadui mwingi sana. Lakini Kristo alihubiriwa mpaka hawa Wayahudi wakafichuliwa siri hii. Tuendelee verses pale mwisho, alafu ndio tuende tukimalizia mambo na mystery hii revelation ambayo imepewa ufunuo ambayo haikuwa na watu wengi. Verses what? Verses 8. Kuna kitu Paulo anasema pale. He was the least among the least people. Ebu soma pale. Verses 8. Although, endelea.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo.
Mimi nilikuwa mdogo sana. Yaani anajaribu kusema ya kwamba me, I was just an apostle. The others were disciples of Jesus. They were followed Jesus each and every moment. They encountered miracles and healing and whatever Jesus had to perform. They encountered it. Waliona kwa macho. Lakini Paulo alimuona Kristo. He encountered Jesus kwa njia nyingine tofauti. Kwa njia nyingine tofauti. Endelea.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika.
Yes, amefushiliwa siri kubwa ya utajiri wa Kristo ili afunulie hawa watu ambao wamejikuja wako kando. Wewe ndio ulikuwa unajikuja, wewe ndio ulikuwa unadharauliwa. Leo unaweza kusema Yesu ni Bwana ukiwa na uhuru na unajua ni nani unashuhudia. Ukiona mambo ni mazito na magumu, unamuita huyu Yesu ambaye alikuwa anaonekana kama ni wa watu tofauti, sasa ni wako wewe mwenyewe. Na kwa so you have the freedom, you have the liberty, you have power and authority to go before the Lord and Jesus Christ of everybody. Ukienda mahali muite huyu Yesu, maana yeye ndiye amekuokoa. Unapolemewa ita huyu Yesu. Mambo yanaposhindikana mlilie huyu Yesu. Maana sasa si wa Wayahudi, ni wako wewe binafsi. Kuna mahali ambapo Kristo anachukuliwa, unadhania ni wa makanisa ambayo yametokea. Unadhania sisi hatuna Yesu, wao ndio wako na nani? Yesu. Halo? Kanisa, Bwana yetu asifiwe. Si ninawaambia hivyo? Ukienda kwa mazishi ingine, ukienda kwa mazishi fulani, unaona hata hamtambuliwi.
Hamtambuliwi. Hebu semeni nyinyi ni watu gani? Mimi ni wa AIC. Ah, hawa ni wale ambao hata hawajajazwa na roho, hawaongeagi na dini. Mnawekwa kando kwa sababu Yesu ni kwa watu wengine fulani. Na watu wengine fulani. Catholic wakikuja hapa wanaonekana hao si wa Yesu. Maana pengine wanaambiwa wanaabudu miungu ama namu. Vitu vingine zikikuja. Sasa hii mimi nimevaa ni sanamu. Mimi nikikuelezea naweza kukuelezea maana yake sana. Hata nikiiweka hapo si kwa sababu imeniokoa ama itanipeleka mbinguni. Haleluya. So, nataka kusema hivi. Msitishwe na dini, tuna Yesu. Haleluya. Msitishwe na nini? Na niko kumera kutatokea dini zingine. Na wahakikishia zile ambao mnaraba mpaka mikono ya wachungaji. Ndio uende mbinguni. Some of the things ziko tu there, just they are symbols. Unapoona msalaba unakumbuka sitasaliti Yesu kwa sababu kupitia huu msalaba aliangikwa. Haleluya. Yesu ni wetu. Semeni Yesu ni wetu. Yesu hayuko kwa kikapu ati unaenda mahali utolewe Yesu. Yesu unamtafuta ukiwa barabarani. Haleluya. Hauna haja ya kusema ati lazima nipeleke picha fulani. Go home, reflect about yourself and your relationship yako na Kristo, ujue hii wokovu imetoka wapi. Na watu wengi wamekufa kwa ajili ya hii injili iweze kuwafikia. Lakini kina mtu ambaye anaitwa Luther ni moja from Germany, ndio injili hii ifikie watu. Wokovu, nani alilipa pesa? Nani alifika alilipa pesa? Fikia watu wengine, ukuje ujue kule wokovu imetoka. Wakati wengine walikuwa wanapanda kwa ngazi, wanapanda kwa ngazi, kwa stairs, kwa kupiga magoti, ndio apeleke pesa ianguke mahali pale, iseme tu kring, ajulikane amefika katika ufalme. Mimi nawaambia siku ya leo, msichezee hii wokovu wetu bure, usichukulie hivi bure. Na wale ambao hawajaokoka, I wish unaweza kupeana maisha yako kwa Kristo.